Imetajwa kuwa ishara mbaya, kosa ambalo linaweza kuzua tabu kubwa. Tawi limekatwa kutoka kwenye mti huu mtakatifu. Ajabu iliyoje kwa wazee hawa kuwa kunaye mwenye ujasiri wa kugusa mti huu.
Tulikuwa tunatafuta kuni za kupikia watoto mwezi wa Januari, na ndipo tukapata mtu tukamwambia kate matawi ya miti ile iko within the school, na hapo hapo ndio tukakata mpaka nini tawi ya mugumo.
Kosa hilo ambalo kwa wengine huenda sio hatia limelazimu kundi hili la wazee kutofanya tendo la ndoa kwa siku 9.
We Mwathani ugaga na mehia marĩa mahana gakarakũ nĩwohagĩra.
Na si hayo tu, bali pia kutafuta kondoo asiyekuwa na dosari ili kutoa sadaka kwa minajili ya kutuliza miungu ya Agikuyu.
The time you come here, you are a clean man, you have no evil with you, so that God can listen to you.
Licha ya ibada ya utakaso, kukatwa kwa tawi hilo la mti wa mugumo kumeibua swali la ujenzi wa shule hii katika eneo hilo.
As you can see, this tree is more than 300 years old. The classes have come after the tree. So what we are asking the school community to do is actually to move part of the classes away from the tree so that no one interferes with it in the future.
Ni jambo mzito, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaongea na board, alafu tutaitisha hata kama ni CDF watusaidie ili tubomoe hizo class kama tatu hivi.
The current crop of Gachiko Abare Kinoo have primarily failed to protect the tree, and that is why it has been hurt.
We Mwathani ugaga na mehia marĩa mahana gakarakũ.
Kwa sasa uongozi wa shule hii umetakiwa kuzingira ua mti huo. Victor Nzioka, Nipashe Wikendi.